Ricardo, Young Africans wao walikuwa wanahitaji makundi ya klabu bingwa barani Afrika wakati wanaianza project yao msimu huu. Mungu amewajalia, ama tunasema anasema Aswahili analile. Amenyimwa huku, wamepewa kampewa kule. Kule amevuka malengo. Leo hii yuko nusu finali. Unadhani kwa nini Yanga mwanzo walikuwa wanaitaka makundi ya klabu bingwa, lakini kwa nini Yanga wameprove kuingia kwenye hatua nusu finali?
Kwa sababu si unajua Yanga ukiangalia toka anza kujitengeneza, huu ni msimu wa pili toka Yanga anza kujitengeneza. Kwa sababu umeanza kujitengeneza, nafikiri kumbuka msimu wa kwanza kabisa alikuwa ni makelele tu. Alikuwa target yao kubwa ni mashindano ya ndani. Akawa walifanikiwa kupata Mapinduzi Cup msimu wa kwanza. Alafu msimu wa pili unajua hauwezi kutaka utawala wa nje ikiwa ndani kwenyewe hauko sawa. Yaani hauwezi kujiita wewe mwanaume ikiwa ndani familia yako haiko sawa. Lazima kwanza iweke. Ndio nasema hata katika sheria ya dini wewe kujisifu wewe tajiri ikiwa ndugu zako wanaishi maisha magumu. Kwanza waeke sawa ndugu zako, wawe hela kula ipate tabu, wana usafiri vizuri, yani wawe wanafanana na wewe ili life, afu ndio ukajinasibu nje kama mimi nina hela. Shamba mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Yanga kufanya vizuri zaidi nje ikiwa ndani nye mtihani. Wakaanza na ndani mwaka jana, wao wamechukua makombe yote matatu. Na ikafika pindi kwamba ukisikia Simba na Yanga zamani ilikuwa kwanza Yanga wanaanza kusoma dua we mpaka mechi inafika. Lakini imefika pindi Simba na Yanga uko mzani sawa kuna muda. Lakini sasa hivi imefika pindi kwamba ukisikia Simba na Yanga wenye hofu zaidi unawajua nani? Wenye hofu zaidi ushawajua. Ushafahamu mzuri hapo. Kwa hiyo ilikuwa tayari washafika level sasa kwamba inatosha. Sasa ni muda wa kwenda mbele zaidi, kwa sababu huyu mpinzani wako tayari ushambiti huku ndani. Kwamba sasa hivi level ushakuwa kwamba nafika pindi akisikia mechi na wewe anakofia, ushamvua mataji na anakwenda msimu wa pili tena anaweza akamvua tena mataji. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu ushamvua moja la ngao tena abaki nalo Yanga. Ana FA ipo nusu finali kwenye ligi anangoja kutafuta pointi 5 baada ya michezo minne, kwa ana nafasi kubwa ya kuchukua tena ubingwa wa ligi. Kwa hiyo sasa huyu mpinzani wako kuna sehemu ambayo yeye amekushika ambayo ni kimataifa zaidi. Kwa plani yao ilikuwa ni nzuri. Hawawezi kusema kwamba tunataka robo finali ikiwa ndio umeanza. Wakapiga plan. Lakini plani kubwa ilikuwa ni group stage ya Champions League. Chama nzuri. Ikafeli ile plan. Lakini ikatokea opportunity nyingine, bahati nyingine ambayo ipo shirikisho. Na wamekuwa na shirikisho kwa performance ya shirikisho walivyo perform Yanga kwenye group stage. Yaani kuanzia ile mtoano mpaka group stage hawakustahili kusema waishie robo finali. Yaani unaona kabisa kwamba kwa performance ya Yanga jinsi ilivyo na kwa timu jinsi zilivyo, naona kabisa Yanga wanastahili hata kuchukua kombe lenyewe. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa vipindi, unabadilika kutokana na vipindi. Kuna wakati unaweza kusema kwamba sisi bwana makundi yanatosha. Si ndio? Makundi yanatosha. Afu kapewa na Gor Mahia ya Kenya. Yaani mama sisi tunaishia makundi tu. Afu kundi lako una Gor Mahia, una sui APR, ha unakubali kuishia makundi tu. Wakati hapo unaamudu hivyo vizuri. Ndio ndivyo mashindano. Haya ukasema mimi robo inanitosha. Afu robo unapo mtu ambaye labda sasa unapewa robo, unapewa labda sangine mfano labda mfano unapewa mfano wa yupi robo. Okay, unapewa labda mfano robo Vipers ya Uganda. Ha, anasema niishe robo, huo ni uzembe unakuwa. Upo vizuri? Kwa kama Yanga ulivyoona ilivyofika robo finali, waliona nusu kwa sababu kutokana na mpinzani wake Rivers United. Wakaona jamaa hata Rivers basi. Sasa hivi wako nusu tena. Hata Marumo. Makabu sawa watasema Marumo kwamba ipo ligi, kwa ligi ya South Africa ina ubora ni mkubwa sana. Yaani ligi yao ina ubora. Na huyu yupo wa mwisho kwenye ligi yao. Lakini unataka uangalie huyo Marumo na wewe historia zenu mkoje. Marumo mwenyewe nafikiri ndio wa kwanza kufika, ndio wa kwanza kufika nusu finali. Marumo yeye mwenyewe. Na yeye wa kwanza kufika nusu finali. Wote wageni manake. Tena ukashia hapa, huyu tena kwa uzembe wale ya juu. Kwa hiyo ukiingia na finali pia unaangalia unakutana naye finali.
Sasa
At least tutasema labda Aseki ni sababu ana historia katika mashindano. Mkongwe. Lakini labda unakutana na nani ule USM Alger. Naye unamwangalia, hata USM Alger. Afu uzuri wa finali ya mwaka huyo home and away. Nyumbani na ugenini msipokijua hicho.
kwa kombe linakuja kwa Mkapa.
Home and away finali. Kwa hiyo inategemea mnaanzia wapi. Ya maana mkianzia kule kwao, mwisho mnakuja kuja kwenu huku. Kombe linakuwa pale. Sasa tena kweli kwa hapo ukiangalia Yanga zimebaki mechi 4 Yanga kuwa bingwa wa Confederation.
Na kile unapopiga hatua kwenye mashindano unapoona kwamba inawezekana.
Inawezekana, ujasiri unaongezeka.
Inawezekana. Kwanza ufike kule. Kwa hiyo mengine ni malengo tu. Kwa hiyo kwa malengo ya Yanga done. Msimu huu wamefanikiwa kwa sababu wamevuka malengo, kwa sababu lengo lilikuwa group stage Champions League wamekosa. Lakini kufika mpaka nusu finali kwa Confederation ina maana ni sawa sawa na kufika malengo yako ya Champions League. Sio, umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Unadhani mafanikio ya Yanga kuna nguvu ya Simba?
Yes. Yanga tunaijua, Yanga haikuwa hivi. Yanga, unajua Yanga ndio itakiwa klabu ya kwanza unavyoona mafanikio ya Simba waliopitia hayafanya Yanga. Wakati Simba ilipotea miaka 5, Yanga jua kupata sana opportunity. Na mimi nakumbuka Yanga ashapata nafasi si chini ya mara mbili kuwafunga Waarabu. Tena ya kwanza kuna kumtoa kabisa Al Ahly pale pale kwake Cairo Misri. Kwa mikwaju ya penalty. Banuzi maliza pale anapiga nje, Waarabu wanapita. Na nyingine Yanga anachomoa dakika ya 88 huku da ilikuwa bila bila. Da bila bila. Yanga anakwenda pale mpaka dakika ya 88 na 8 na 5 sikosei. Wanachomoa goli 1-1. Na maana akishikilia bomba tu Yanga anamtoa pale Al Ahly. Akiwa anafungwa dakika 86 na yule jamaa aitwa kapteni wao anaitwa Abdalla nani sio Abdalla Said, kapteni wao Al Ahly, goli la kichwa anafungwa dakika 86. Kwa hiyo ishapata opportunity nyingi za kufanya haya matukio makubwa kwenye mpira huu wa Kiafrika, lakini walishindwa kutokana na nini? Kwa sababu kwa wakati ule mpinzani wao pia hakuwa tishio, alikuwa dhaifu, sababu hata naye kwa kifika kule naye twende chali karudi kwa hiyo hakukuwa na competition kubwa ile ehe.
Kawaida wewe unaona potelea, mbona
Lakini Simba alivyokuja sasa, tumshukuru Mo. Mo na mazuri yake, sababu moja ya future yake alikuja nayo hapa, aliwaza mbali, aliwaza ubingwa wa Afrika. Aliwaza, ndio anasema ukiwaza dunia basi hakuna utaipata Afrika. Aliwaza ubingwa wa Afrika. Ndio matokeo yake anaipata robo finali kutokana na kile alichokiwaza.
na hii baada ya yeye kuingia
Baada ya kuingia Mo ndio mafanikio unayoona. Na kingine pia kilichosaidia baada ya mfumo pia kubadilika. Kwa sababu gani? Hata Yanga katika ile misimu ambayo unaiona hiyo alikuwa anafungwa na kina Al Ahly, kina Zamalek. Ilikuwa ni raundi ya 30, ilikuwa ni raundi ya 16 bora kwa sasa. Kwa sababu zilikuwa zinabaki timu 16. Ila zamani ilikuwa ni knockout. Yaani hizi zibaki timu 8 ndio group stage. Kwa hiyo Yanga alikuwa anaingia mpaka timu 16 zinabaki. Isipokuwa sasa akishabaki pale ile head to head ndio unapewa Zamalek, unapewa Al Ahly, ndio hata unavyoona Simba alikuwa anaisha kipindi hicho, alikuwa anaisha tu kama hizi. Kwa sababu tulikuwa tunapewa. Lakini sasa hivi kabla ya kuingia kwenye master bora kuna njia unapita ambayo ni ilikuwa ndio wao kina Jecha, timu kutoka Komoro huko unapiga piga huko mpaka unaingia kwa master bora. Kwa sasa hivi sasa imekuwa kwa master bora ndio anaanza group stage. Shema mzuri, ndio maana kuna urahisi sasa hivi, kuna uwepesi. Kwamba sasa hivi ukimvuka kwanza, ukimvuka pili tu. Kwa hiyo majanti tunakutana nao kwenye group stage, ukutani nao kwenye knockout, labda kwenye robo finali. Ndio maana nao kuna uwepesi kidogo hapa. Kwa hiyo misimu mitano ya timu zetu kidogo zinaweza kuvuka na kuingia group stage. Lakini mwanzo ilikuwa ukitoka raundi yako ya pili ushakutana na Jecha huko. Kwenye draw unakutana tena wa head to head Mazembe, head to head Wydad, Master Bora unakutana naye huko. Piga pale uende robo finali group stage. Uko gumu kwa popo. Kwa hiyo Yanga akutana na hicho kitu. Sasa kwa bahati mbaya Yanga alinufaika kwenye timu yake ya Manji ilinufaika misimu miwili wakati mfumo ulibadilishwa 2016, ule mfumo ulibadilishwa ndipo Yanga alipoingia group stage CAF Confederation. Lakini mara mbili aliingia. Lakini Yanga kundi lake lilikuwa ni kundi ambalo jepesi kabisa. Tena kundi lile na mwaka huu. Na mwaka huu gumu kulikuwa kuna makundi yake mawili alikuwa mtu wa mwisho. Kwa kuwa hakuwa na msukumo. Lakini baada yeye kupotea, mwazie kuja, waliona nguvu wenzie walivyoiwekeza kwenye mashindano ya kimataifa. Ile raha waliiona Simba jinsi alivyopambana, alivyokwenda huku na Al Ahly na Wydad. Kuna raha Yanga yenyewe umeipata ile raha kwa dufu.
wivu ukaanzia pale.
Ifika pindi ukataka ukichukua ukataka mfano wa Yanga ile kwa zile mechi za CFA, sio ligi, Simba alikuwa hajai sana. Tofauti na Simba ukisikia na Al Ahly, Simba na Aseki. Watu kwa wenyewe hata Tanzania yenyewe ile hamu ya kimataifa iliwajaa kuliko hata mechi za ndani. Na Yanga aligundua utasikia ndani, ndani hakuna mpira, lakini ikifika Simba na Al Ahly White mara mbili wanajaa. Kwa Yanga nao wameona ile raha sasa. Sasa na uzuri wameanza msimu wa kwanza Wamepata raha zaidi. Unifahamu vizuri? Yaani unaanza ni sawa na mfano wao, unaambiwa ndoa mbaya. Unasikia ndoa nzuri bwana. Alafu wewe wakati unaoa sasa unakutana sana na uzuri zaidi. Bwana hey! Sasa ndio Yanga sasa. Akaona raha Simba anaipata kimataifa. Lakini sasa kaingia sasa imepitiliza. Bwana nikasema tena. Target mpaka watu watasema oh, Yanga amefeli sababu kweli target zao iko group stage Champions League. Lakini unaposhindwa kuingia group stage Champions League na ukafika mbali zaidi kwenye Confederation, ni sana kutimiza malengo yako.
Sawa.